Yes bana, mambo vipi? Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, karibu sana popote pale ulipo, tuweze kuangalia namna gani unaweza kutengeneza biti ya FL Studio. Sasa leo tuko na project ya biti ya Pawa ambayo ni mziki pendwa kwa hivi sasa ambao unafanya vizuri katika platform mbalimbali ambazo ni za mziki. Nazungumzia maeneo kama Spotify, Apple, YouTube pia na kwenye platform mbalimbali ambazo zinasambaza mziki, na tutafanya review ya beat ya mziki wa Pawa ya kwake Mbosso ambayo imeachiwa katika album namba 3 na imegongwa na producer Estukizzy kutokea pale katika studio za Wasafi Records ama brandi yake ambayo ni Pluto Republic. Kwa hivyo karibu sana, cha msingi subscribe hapo, lakini usisahau kuwasha alama kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu popote ulipo. Kwa kwanza, beat hii ilipigwa katika tempo ya 95 kama unavyoona, alichagua tempo ya 95 then akaja kupiga biti katika ki hii hapa ambayo ni ki hii hapa, naweza kusema katika A flat ndo alipiga hiyo unayoona nimetune hapa kwenye key hii hapa ili kusudi nikapige biti yangu katika key yoyote ambayo mimi naweza kupiga ambayo itakuwa ina sound the same na kile ambacho msanii Mbosso aliimba. Kwa alitune hapo, akaja akapanga zake key ya kwanza akapiga key A, ya pili akapiga F, ya tatu alipiga key C na mwisho akamalizia G. Lakini alizipiga kwa staili fulani ya kupishana katika grid ili kuleta msisimko mzuri na ile rhythm nzuri ya mziki. Unaweza ukasikiliza. Yaani fungu la kwanza linakuwa ni linavuta kidogo, afu fungu la pili linakuwa ni fupi kidogo. Sasa mtiririko huu ndio ulienda kubeba wimbo mzima wa Mbosso, mziki wa Pawa. Kumbuka hapa tunafanya review ya beat ambavyo ilipigwa, hatuwezi tukapiga mpaka 100% pengine kwa sababu ya masuala mengine ya copyright na vitu vingine, lakini kama ukisikiliza hii kodi inavyotembea tayari unakuwa ushapata somo kwamba maneno yote yaliyoimbwa kwenye mziki ule kwenye kodi yanatembea. Yes, nimeshusha sana sauti ya kodi kwa sababu ya kuepusha ile kelele na nini, kwa sababu kuna kiwango fulani cha mixing ambacho tayari tulikifanya. Kwa hiyo haikutakiwa kuwa na makelele. Kitu cha pili, nilipiga drums ambazo drums hizi nilianza na snare. Snare zilipigwa muundo fulani wa zouk ambao zilienda kama muundo fulani wa zouk. Nikapiga snare ya kwanza, tuisikilize. Ya, nikapiga snare full, then nikakopi nikaongezea snare nyingine, nikakopi nikaongezea snare nyingine ambayo hii ilikuwa clap, nikaunga na rim shot pamoja na snare. Kwa hiyo zote zikapatikana hizi hapa, unaweza ukazisikiliza zilivyoenda. Ya, hivyo ndo muundo wa snare katika beat ya Pawa. Producer Estukizzy alipiga kwa design hiyo hapo. Kwa hiyo ukisikiliza pamoja na kodi unaweza ukaanza kupata vibe fulani ambalo lilitengeneza ngoma nzima ya Pawa ya kwake Mbosso. Ya. Kwa baada ya hapo, kitu kilichofuatia upande wa drums ilikuwa ni kiki. Kiki ilipigwa 4/4 kiki. Nilikuja nikachagua kwenye sample zangu za zouk nikachagua kiki sensible na sample nyingi sana za mziki wa zouk. Kwa hiyo kama Yeah, hopefully kama ambavyo umeona kwamba kiki ililia katika 44 kiki ambayo nilitoa kwenye sample zangu za mziki wa Zuku. Kwa hiyo kama una shida na sample basi pia tuwasiliane, bonyeza link ya WhatsApp katika sehemu ya WhatsApp katika sehemu ya channel description hapo unaweza ikakuleta moja kwa moja mpaka WhatsApp, then tukawasiliana. So baada ya kuwa nimepiga kiki nikaja kuongezea, kuna vitu fulani vilisikika. Kwanza kuna open hi-hats moja ilipigwa kama unavyosikia, ikapigwa. Kuna hi-hat fulani ya kuvuta hivi, hii hapa, then ikaja ikapigwa open hats ya pili ambayo ilisikika katika biti hii. Hizi zilipigwa nafikiri zinaleta hisia fulani na mvuto fulani. Hem, zisikilize. Ya, hizo zilipigwa na zilisikika. So kwa pamoja baada ya hapo ilisikika konga upande wa drums. Konga ilikuwa inalia kwa staili kama hiyo hapo, then kilisikika kingine ni konga nyingine, yani hizi ni upande wa percussion ama vingoma. Alafu then ya mwisho ilikuwa ni konga ambayo ilikuwa inagonga lakini ikiwa na sauti ya chini, na katika mixing yake ilipelekwa wide. Kwa hiyo mimi pia wakati na mix nilipeleka wide sana. Kwa hiyo ukisikiliza kwenye simu tu unaweza usisikie, labda mpaka uwe na speaker yenye uwezo wa kugawa left and right unaweza ukaipata. Kwa hiyo baada ya kureview vitu hivyo, tusikilize drums pamoja na kodi zililia kwa staili gani. Havikupigwa vitu vingi kwenye beat hii guys. Kwa hiyo sije ukapagawa, sikiliza. Ya, vilisikika vitu kwa design hiyo hapo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepiga hivyo hapo, sasa kitu kilichofuatia ni nilikuja sasa kupiga melody. Melody ya intro ya beat hii nafikiri umesikia kuna gitaa fulani inalia. Ni gitaa, I think ni gitaa fulani yenye sound ya live guitar. Kwa hiyo usije ukapapatika tu kwamba nitapata wapi sijui sample. Sina hakika zaidi, lakini ile sound ni sound fulani ya live guitar. Sasa kwa sababu hatuhitaji kuweka vitu mpaka to the 100% kama ilivyopigwa, basi mimi nilikuja katika kinanda cha Kontakt, nikafungua Kontakt yangu nikachagua gitaa moja ambalo ninaitwa gitaa Latino Jazz. Nilipiga gitaa aina ya jazz katika intro hii. Nilifungua zangu hilo gitaa Latino nikapiga melody hii ambayo unaisikia katika intro ya wimbo huu. Hebu tuisikilize. Ya, nijitahidi kupiga kama ambavyo ilikuwa, japo saundi yangu ni ya gitaa ya jazz. Ile imesaundi zaidi kwenye kama mfumo fulani wa gitaa fulani ya live. Kwa hiyo japo sina hakika sana, lakini ilienda kwa design hiyo hapo. Baada ya kumaliza melody hiyo, kitu kilichofuatia kwenye mzunguko wa pili wa melody wakati najirudia, kilisikika vitu kama violin, kama kistringi fulani kwa mbali hivi, ambacho nikuja kwenye kinanda cha Yamaha PS.